Kuna kitu mtaani kinachanganya kidogo watu. Mtu anaweza kuja na simu akakwambia hii simu ni mpya, labda imebadilishwa housing, labda imebadilishwa nini, lakini anakwambia simu ni mpya, na ukiangalia simu ni mpya kweli, housing safi, kila kitu safi. Ile swali kitaalamu huwezi kujua kwamba hii simu ni mpya kweli au ni mambo fulani. Huna ushahidi kwamba hii simu ni mpya au si mpya. Leo tutaenda kuzungumza utajuaje kwamba simu yako ni mpya. Simu yako utajua kwamba ni mpya kwa kujua activation date. Activation date ni tarehe ya kwanza simu iliyowashwa. Kama hiyo simu labda ilitoka China au ilitoka Marekani, yule mtu wa kwanza akanunua simu akaiwasha ile siku ya kwanza iliyowashwa simu, akatumia baada muda fulani akampa mtu mwingine, ikauzwa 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 mpaka ikakufika wewe. Zile tarehe zote hazipotei, hata kama ikibadilishwa housing, ikifanya chochote unachokijua wewe, ikiwa mashine ni ile ile, basi pale pale tarehe. Leo tukajue, leo tukajifunze, unaweza kujuaje kwamba simu yako ni mpya na imewashwa tarehe gani kwa mara ya kwanza, ile simu ikiwashwa tu kwa mara ya kwanza. Tutaangalia kwenye iPhone na tutaangalia kwenye Android. Hakuna kwenye teknoloji, hakuna mambo ya janja janja. Twende tukaangalie moja kwa moja. Tuanze tukaangalia kwa simu ya iPhone, na hiyo unayoiona ni simu yangu ya iPhone. Naanza, unakwenda sehemu ya setting, unafungua setting, fungua setting hapo. Tunafungua setting kwa sababu tunaenda kutafuta serial number. Ili tuweze kuangalia simu yetu imewashwa lini, tutalazimika tupate serial number. Na kwenye simu ya iPhone tutafungua setting, tutaingia kwenye sehemu ya about tutapata, na kwenye Android hivyo hivyo zinafanana. Unafungua setting kama kawaida, alafu unakwenda sehemu ya about, utafungua utaikuta hiyo serial number. Kwa hiyo step ninazofanya kwenye iPhone zinafanana na simu ya Android, zile hatua ndio zile zile, jinsi ya kukopi na kila kitu. Kinachotofautika kwenye iPhone ni kwamba inakaa kwenye general kwanza, alafu ndio inakwenda kwenye about. Lakini kwenye Android ukifungua setting, ukishuka chini kabisa utakuta kitu kimeandikwa about phone hapo. Nimefungua setting, nafungua sehemu iliyoandikwa general, itakuwa ni hii ni sehemu ya, itakuwa ni kipengele cha 6 hapa. Nafungua general kama kawaida. Nikishafungua general hapo juu nakuta about, na nilisema kwamba na simu ya Android utakuta sehemu imeandikwa about hivyo hivyo, hakuna tofauti yoyote. Utafungua about kama ilivyo. Huku nikifungua about nitapata taarifa za hii simu yangu zote. Nitapata aina ya simu ni iPhone 14, alafu nitapata model number, nitapata serial number. Ninachotakiwa ni kuichukua serial number hii hapa ya chini, hii serial number. Serial number hii inaweza kutumia njia mbili. Unaweza kutumia njia ya kienyeji jamani, ukachukua kalamu ukaiandika sehemu, lakini pia mimi naweza kutumia njia ya kisasa, naibonyeza hiyo serial number sana pa, nikibonyeza sana itanipa neno copy. Kisha hapo nitabonyeza hiyo copy chap. Maana yake nini? Maana yake tayari nimeshaicopy. Sasa na wewe ambaye kwa umeandika sehemu, natoka kabisa. Na kwenye Android utatoka hivyo hivyo, utaenda kwenye sehemu ya browser yako. Utaenda kwenye sehemu ya browser yako. Browser ni sehemu ya internet. Ikiwa unatumia Mozilla, unatumia Chrome, unatumia Safari, unatumia yoyote, njia ndio hizi hizi. Unachotakiwa hapa utaandika iunlocker.com kama unavyoiona hapo, kisha utaibonyeza okay, itaenda hiyo. Yes, imeshafunguka iUnlock. Swali la kwanza nakuuliza, need info about Apple device. Je, unataka taarifa kuhusu iPhone, mambo ya Apple device? Sawa, tuanze na hiyo iPhone. Tutashuka chini chini huku. Tukishuka chini, ukifika hapa kwanza, hapa chini hapa utaona just juu hapo utaona just enter serial number au IMEI number. Unaweza kutia moja katika hizi, na ukiangalia kwenye simu zote mbili kule ziko. Haya, chini, halafu chini kumeandikwa neno check, lakini huku chini tena kumeandikwa checking other manufacturers. Angalia madevice mengine, Samsung, Nokia, Motorola, Pixel, Oppo, Huawei, yani simu nyingine huku.
Mfano Samsung, Nokia, Motorola, Pixel, Oppo, Huawei, Lenovo, utaona kote huko. Lakini sehemu ya juu ni ya kucheki simu za iPhone. Hapa ndio utajua kwamba ulipigwa au hukupigwa. Unabonyeza hiyo sehemu tap, unabonyeza hapo. Hapo unatakiwa uingize serial number au IMEI number ya hiyo iPhone. Ukumbuke tuna check simu ya iPhone hapa. Sasa mimi kule nime icopy, nitaipaste hapa, lakini kama na wewe uliiandika tu kwenye sehemu utaingiza hivyo tu kwa mkono hapo. Ikisha tutabonyeza check. Watu wanafanya kazi zao sasa hapo. Hapa kidogo utapata pata matangazo kidogo hapa. Watakupiga matangazo kidogo, si unajua tena. Haya, kweupe, sawa. Umeona sasa hiyo imeshakuja hii kila kitu, kwamba baada ya kuingiza email number tayari okay, ili tangazo naomba liondoke. Sawa, kweupe. Umeona sasa, baada ya kuingiza ile serial number halafu akaitafuta tayari kila kitu hapa. Simu yangu ni iPhone 14 Starlight, ina GB hiyo. Chini hapa imeandikwa serial number. Unaikumbuka serial number kwamba imeanzia J, ndio hiyo hiyo. Halafu kote huko, achana nako kote huko. Chini hapa utakuja hapa, hii baada ya nini hapa itakuja imeandikwa tarehe 9 estimated purchase date, tarehe iliyonunuliwa hiyo simu. Maana yake simu hii na siku iliyowashwa ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 2024. Ukisogea juu kidogo hapa itakwambia kwamba waranti yake itamaliza tarehe 8 mwezi wa 5 2025. Kwa hiyo hii simu ilinunuliwa tarehe 9 2024 na ndio siku iliyowashwa. Sehemu hii itakwambia kwamba activation date, simu siku iliyowashwa, hata kama iliwashwa mwaka gani, hapa ndio itaonesha. Hata kama mtu alirestore baada ya kuwasha akarestore, akaweka cloud nyingine, akaweka nyingine, ikauzwa kwa watu 20, 40, 100, ikakufika we, hapa utaambiwa kila kitu, kila kitu hapa utaambiwa. Okay, bila shaka umeshajua sasa namna gani ya kucheki simu yako kwamba ni mpya au ni kongwe na imeshatumika kwa muda gani. Wale ambao wanavisha housing, huu ndio mwarobaini wake. Sasa moja kwa moja sasa narudi nyuma, naenda kuangalia kwa upande wa Android. Kwa upande wa Android tunaenda kuangalia kwa mfano Samsung, hiyo hapo tunaangalia Samsung. Hapo sasa tunaenda kuangalia simu za Android. Tayari wameshatuambia Samsung na simu nyingine. Sisi tumebonyeza Samsung, tunataka tuangalie Samsung. Ikiwa simu yako ni aina yoyote utaikuta hapo. Serial number utaipata kwenye sehemu ya about kama tulivyosema kule kwenye simu ya Android hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nitaingiza hapa serial number yangu ya Samsung, kwa mfano ni hiyo hapo, ndiyo serial number yangu. Na halafu nikishaingiza nabonyeza check. Nabonyeza check, simu serial number inatafutwa hapo. Yes, tayari hapo. Baada ya kuangalia simu wa Samsung hapa ukiona haikusema siku iliyowashwa. Hapa imeandikwa warranty end date ni tarehe 30 Juni 2024. Haya hutokea muda mwingine haikuoneshi tarehe iliyowashwa simu, hususan kwenye simu za Android. Kwenye simu ya iPhone utaoneshwa. La msingi la kuzingatia, simu inaponunuliwa mpya kwenye boksi inakuwa ina waranti wa mwaka mmoja. Kwa hiyo Samsung hii kama imetuambia ina warranty end date ya tarehe 30 Juni, toa mwaka mmoja nyuma, maana yake ilikuwa ni tarehe 30 Juni 2023. Swali la kuzingatia kwenye simu za Android, muda mwingine haiwezi kukuonesha siku iliyowashwa, lakini itakuonesha siku ya warranty. Siku ya warranty utatoa mwaka mmoja, hapo utapata siku tarehe halisi ya simu iliyowashwa. Okay. Hey. Bila shaka umejifunza na umeona njia rahisi ya kujua kwamba simu yako ni kongwe au ni mpya na imeshatumika kwa muda gani. Hii ni Alzenjbary Technology, tunafundishana teknoloji mradi sote tuwe wataalamu.
Na ikiwa ndo kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata elimu zaidi na zaidi ya teknolojia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.